Mtazamaji wa Mnyasa Media, niko hapa na Malaika shabiki wa Simba, lakini vile vile niko na Pacome wa Mchongo shabiki wa Young Africans. Bwana, masaa machache yamebakia kwenda kushuhudia nani analia siku ya leo kati ya TP Englebert Mazembe dhidi ya klabu Young Africans. Bwana, mambo vipi?
Ilisema mambo ni poa sana. Mambo ni poa sana.
Pacome, mambo vipi?
Mambo ni safi kabisa, tunasema nzuka nzuka, tuko na malkia wa Simba hapa, mzuka nzuka. Sisi hatuna matatizo, na kisha leo masaa machache haya tayari mwili ushapata joto.
Bwana, mbona nakosa kosea jina bwana? Malkia au Malaika?
Malkia anasema, nimesikia kama anasema malkia, sasa si ni malkia, malaika, malaika wa Simba. Kwa hiyo unajua mwili ukipata joto, unajua hata jogoo liko ndani ya mpande mtetea lazima lipandishe kwa joto mwili. Kwa hiyo sisi tulishapata joto leo hapa. Sasa tunaenda kumchabanga yule mtoto wa Moise Katumbi, tunaenda kumtia magoli yetu ya kutosha, kumshenyenta. Kwa hiyo tunaenda kumshenyenta kweli kweli.
Sawa, lakini mimi naamini kwamba mpaka mtu anaanza kukosea kosea, ina maana tayari kwamba muda sio mrefu ule ugonjwa wa degedege utaweza kumpata Pacome. Pacome hii sio kaida yake, anaongea vizuri na hajawahi kuwa na kigugumizi kwenye kuongea. Ila mimi naamini kabisa, ndugu mwandishi wa habari Mnyasa TV, muda sio mrefu Pacome anaenda kupata ugonjwa ule wa kutetemeka. Hii ni degedege. Na hii kwa sababu gani? Kwa sababu ya TP Mazembe, kunguru weusi wanaenda kula mzoga, wanaenda kula mzoga uliokufa na ukaoza. Muda sio mrefu.
Bwana Pacome, eti nyie kwani mzoga?
Kwanza hatutaki razi, hakuna mzoga ambao unaenda kucheza kwenye ligi ya mabingwa. Yaani kule kuna mabingwa kwa mabingwa. Kwa hiyo wenzetu hao sio wanacheza huko wanakochezaga, ila sisi tunaenda kucheza na mabingwa wenzetu wa TP Mazembe. Wao ukiwauliza timu ambao wanacheza nayo hapa siku ya Jumapili baada ya kumalizana na ile timu ya watengeneza videdio sio ya nini, haijulikani. Lakini sisi ukizungumzia Al Hilal unaona kabisa ni watu wa mpira mpira hao. Ukizungumzia TP unaongeza Englebert au unasemaje pale?
Englebert Mazembe.
Englebert Mazembe ni watu wa mpira na wako chini ya tajiri Moise Katumbi. Kwa hiyo sisi Moise Katumbi mwenyewe na tuna matawi, sisi Yanga tuna matawi pale. Tuna matawi mawili makubwa. Ni tawi mojawapo la Lubumbashi ilifunguliwa na Engineer Hersi, engineer bingwa kabisa, amefungua pale. Kwa hiyo tuna mashabiki wa kutosha, tuna hakika kwamba uwanjani tutajaza, yani shangwe na vigeregere kwa Yanga ni hatari sana hiyo. Baada ya masaa machache tu hapa tuko Lubumbashi. Lubumbashi akili yote iko Lubumbashi. Mwili unaweza ukawa Tanzania, akili yote Lubumbashi. Hata hawa mabwana. Mimi bwana tangia jana anaota, analia, anasikia kwake huko mke wake ananiambia anaota hivi huyu Sidlo Mavic atafanya nini baada ya game yake ya tatu, ambayo sasa hii game yake ya tatu ndio ya kuonyesha uwezo.
Hebu nitake lazi. Hebu nitake lazi kwanza. Hebu nitake lazi kwanza. Kwanza huyo sio si anaitwa Saidi. Kocha wa Yanga anaitwa Saidi. Na hakuna kocha duniani jina linaitwa Saidi. Na ndio maana tukasema ni mwigizaji. Sawa. Na sasa anaenda kuonyesha kipaji chake cha kuigiza. Kama alivyotoa kipaji katika movie ile Chuck Norris ile ambaye ni Expendable. Sasa rasmi anaenda kuonyesha dhahiri kwamba yeye ni mwigizaji ambaye aliyokomaa katika safu yake ya uigizaji. Yule sio kocha.
Anachozungumzia uigizaji, anazungumzia uigizaji katika yani kusakata mpira, kwa sababu mpira ni mchezo. Sawa, ni mchezo ambao kama unaweka madoido ndio nafikiri huyu bwana anasema masuala ya uigizaji. Unajua huyu bwana ubaya wake ni kwamba anapotembea hapa, mimi kitu kikubwa ninachomuuliza nikikutana naye, je, vyeti vyako vya Mirembe unavyo? Kwa sababu unaweza ukatembea muda wote kichaa kikapanda kichwani huyu bwana. Akipanda kichani kama hivi anazungumza mambo yasiyoeleweka. Sisi tunaenda kunyakua pointi 3.
Pacome, nikusitishe kidogo.
Ni kweli.
Ni kweli mnaenda kuchukua alama tatu mbele ya TP Englebert Mazembe ya Moise Katumbi?
Tukiikosa 3 tuna hiyo moja, kwa sababu wao wana moja. Tukiikosa 3 tunaenda kunyakua moja, tunakuja kummaliza hapa.
Kunyakuliwa.
Tunapokuja hapa kwa Mkapa tunachukua pointi 6 za hapa kwa Mkapa, na wale wa Sudani kama watakuja kuchezea hapa tunazichukua zote zinakuwa 9, na hii moja inakuwa ngapi? Ni 10. Ovyo ovyo tunachukua pointi 12, kwa sababu sisi tuna pointi zetu 12 ziko sehemu zimetulia.
Hivi unakumbuka ngoja, unakumbuka kunyakuliwa?
Kwa hiyo kazi yetu ni chukua.
Ngoja. Amesema kwamba anaenda kunyakua. Sasa mimi nakumbuka kuna nyimbo iliimbwa kunyakuliwa. Anaenda kunyakuliwa Yanga, sawa, kwa sababu Yanga sasa hivi ni sana kifaranga cha kuku. Kwa hiyo kunguru wao wanaangalia kwamba kipo wapi, kipo wanakinyakua nyaku. Mwisho siku kile kimesepa. Inafahamika kwamba Yanga masaa machache, nadhani kwa muda ushasogea sogea, Yanga inaenda kutia aibu taifa la Tanzania. Na hii inatoa kabisa angalizo. Wana Yanga wote wakae na vidonge vya kutuliza pressure, Wale ambao wanauma kifafa, sawa, na pia waende kabisa wachukue dawa wakanea karibu, maana inaenda kutokea tukio ambalo hata taifa zima tutashika kichwa hivi. Yanga inaenda kufiringinywa, inaenda kufiringinywa, inafiringinywa, baadaye inaenda kuanikwa. Sasa mimi malaika wa Simba, kwa sababu ilipo Yanga malaika yupo, nitahakikisha Yanga yani kila mechi hawezi kupata hata alama moja. Sawa, mimi malaika wa Zamu au eke malaika wa Simba aliniita sana huyu. Na kumbuka kuna clip moja alisema kwamba sasa si Yanga, tunaomba Mwenyezi Mungu, aliomba Mwenyezi Mungu tunaomba Yanga utushie malaika, sasa tucheze naye, atuone kucheza naye. Sasa malaika nimeshuka mpam. Toka nimetua katika ardhi ya Tanzania, Yanga hajawahi kubaki kwa salama. Kachezewa mbili, kachezewa mbili. Sasa hivi hapo kabaki wazi kama panzia na mantilie. Sasa tunaenda kudhihirisha sasa, muda sio mrefu. Na mimi sasa natangaza mechi kiisha, sawa, hadi yangu mimi yani sikopeshi. Hadi yangu mimi sikopeshi. Ndugu mwandishi habari, sikopeshi hadi yangu. Huyu pakama anasikia. Mechi ikimalizika mimi natoa kabisa hadi yangu. Na hadi yangu nasema hivi, mechi ikimalizika malaika wa Simba Yanga akipata alama pointi moja, nitatembea nikiwa uchi kutokea Mbagala mpaka Kariakoo.
Bwana Pacome, umesikia?
Unajua ukiwa karibu na vichaa kama hawa, muda mwingine mtu unajua mtu akizaliwa kwanza anakuwa Yanga. Maisha magumu, si unaona sura yote imemparama hapa. Maisha magumu baada akahamia Simba. Sasa haya mazungumzo anayoyasema, hizi dua anazozineni sasa na dua wasa dua la kuku alimpati nini? Alimpati mwewe.
Ngedere
Sisi tunakwenda kucheza kwenye ardhi yenye madini kwa Moise Katumbi pale na mabingwa wenzetu.
alimpati Yanga
Tunaenda kuchukua pointi 3. Kama tukikosa pointi 3, pointi 1 mkononi tunayo. Sasa wasiwasi wetu ni nini?
kaka.
Masaa machache yamebaki. Sasa hivi nasema mimi ahadi yangu nasema Watanzania wote wapenzi wa Yanga, kama unakunywa soda chukua makreti yako matatu ya soda ndani.
Yanga ashafungwa. Yaani mechi haijachezwa, sisi mechi kwa matatu tushamaliza kuicheza. Sawa, mechi inakaribia yapo, lakini tayari sisi Simba tumeshaicheza, mechi imekwisha. Yanga ashafungwa na anakaliwa kuanzia goli 2 na kuendelea. Na Yanga hajazoea kupigwa kimoja, amezoea kupigwa viwili, viwili au vitatu. Sasa safari hii anaenda kuzaa operation mkubwa. Mara mwanzo ulikuwa operation mdogo mdogo. Sasa safari hii Yanga anaenda kuzalishwa masaa kadhaa alobaki haya, anazalishwa watoto mapacha watatu kama ilivyokuwa kipindi kile cha Tabora aka wale kwamba wanamba asali wale wanambisha goli 3, lakini sasa yule kutoka kule Bumbash sasa yule TP Mazembe anaenda kumkalia Yanga au kumzalisha watoto mapacha watatu. Na malaika wa Simba, kama hii jambo halijatokea, kwa sababu mechi imeisha, mechi imeisha, na hii tuna beti. Hii tuna beti.
Atubeti, tuweke hela, tuweke hela.
Tubeti. Sasa tuna beti.
Sasa unaweka hela vichenchi chenchi vyako. Huyu bwana betting ya mwisho anakuja anatoa laki laki.
Ngoja. Ngoja tuna beti. Tubeti, tubeti. Tubeti. Tubeti.
Laki laki.
Sio mdomo. Sio mdomo.
Tuweke hela. Au nini?
Sio hela. Tubeti. Tubeti.
Tubeti.
Tubeti.
Tubeti.
Wewe kidole. Kusanyisha hapa. Ndugu mwandishi wa habari, Mnyasa TV tuna beti. Na mkato huu Yanga akipata alama 3 mechi yetu hii ya baadaye, mimi malaika wa Simba hapa nakata, nikikata hapo kuanzia hapo mimi nahamia Yanga.
Kata.
Wewe?
Mimi tukikosa alama 3 hizi tukikosa au moja, mimi natoa mke wangu.
Simtaki mke wako mbaya. Mke wake mbaya.
Mke wangu mzuri.
Mke wake mbaya, mke wake mbaya.
Wewe huyu bwana mwenyewe alikuwa anamtongozaga mke wangu.
Ngoja, mke wake mbaya.
Meseji zake huyu bwana nimezikuta kwa mke wangu.
Mke wake bwana.
Anajifanya shabiki huyu jamaa, urafiki huu wa Simba na Yanga, mwisho wa siku amemtongoza mke wangu bwana.
Hapana. Naomba akate kidole kwamba okay sawa.
Mimi mke wangu ulikuwa unamtaka.
Mke wako mbaya.
Na hichi kitu kitatufanya tugombane.
Mke wako mbaya bwana.
Wewe unajifanya Simba Simba, kumbe unamtaka mke wangu.
Mke wake mbaya, hapana, simtaki mke wako. Sitaki mke wako.
Mimi sasa nakupa. Mimi nimekuta message zake huyu bwana.
Sitaki mke. Mke wako mbaya ushamkimbia.
Bwana Media, mimi Mnyasa Media, huyu bwana anajifanya rafiki yangu, anakuja kula ugali nyumbani, nakuja kula ugali kwa shemeji niangalie mechi, kwa sababu huyu tuka TV kae kadogo kwanza.
Ndio.
Yaani ukifika ukienda kwake huyu ka TV mpaka unakaangalia yani kwa jicho moja hivi bado huoni kanachenga.
Anakuja kwangu. Unajua washabiki sisi watu wa Yanga tuna skrini kubwa.
Ni kweli. Hapana, ni kweli.
Sasa akifika pale anataka kusongea ugali na shemeji yake. Baadaye nakuta message kwa shemeji yake, oh mimi amia Simba, mimi si nda nani nitakupa t-shirt la Simba.
Ni kweli. Ni kweli. Kaka.
Utampa t-shirt la Simba, t-shirt imeandikwa Sanda.
Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli sisi TV yetu ndio kwa sababu sisi hatujazoea kufungwa. Sawa. Sisi hatujazoea kufungwa. Ila waliozoea kufungwa TV yao ni kubwa. Maana sasa hivi hawana sehemu ya kubana. Sehemu zote ziko wazi. Sio mnaelewa vizuri?
Ndio wewe ana akili. Mimi nazungumzia TV, nazungumzia TV.
Hapana. Hapana. Hapana.
Yeye anazungumzia mambo ya nani?
Ngoja. Hapana ndugu mwandishi habari kwamba huyu leo, huyu mechi muda sio mrefu inachezwa.
Huyu bwana. Na mimi nataka wewe mimi huyu bwana anakuja kuangalia TV kwangu.
Mimi nishabeti. Mimi nishabeti.
Atamweka kwenye mkeka.
Tayari nishabeti. Tayari nishabeti.
Nitamweka kwenye mkeka. Hutakaa kwenye kochi.
Mnyasa TV nishabeti.
Leo ukai kwenye sofa.
Sofa gani?
Leo ukai kwenye sofa langu.
Anaomba Mnyasa Media. Mnyasa Media hii TV, hakuna TV nyingine online sasa hivi ambayo inafanya vizuri zidi ya Mnyasa Media.
Na watu watapata hii taarifa kwa Mnyasa Media kwa sababu Mnyasa Media, Mnyasa, Mnyasa.
Sawa. Media. Sawa. Mnyasa Media, Mnyasa Media, Mnyasa Media, Mnyasa Media.
Nenda ka subscribe uone jinsi Yanga tunavyoshinda.
Afu nenda Mnyasa Media.
Na Mnyasa kesho ataruka live.
Mnyasa.
Live.
Mnyasa.
Anapanda hata ungo Mnyasa.
Mnyasa.
Ataingia Lubumbashi naye.
Mnyasa.
Live hapa.
Mnyasa.
Mnyasa live kwenye Mnyasa.
Mnyasa. Mnyasa. Mnyasa.
Hii Ataonyesha.
Bwana mwandishi habari, mimi nasema kabisa ukiona mshabiki wa Yanga ana kitambi basi wewe ni utapiamlo.